Watu 9 wamefariki dunia katika ajali ya barabarani iliyotokea leo Alhamisi Disemba 26 mwaka 2024 katika wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro baada ya gari dogo aina ya Toyota Noah kugongana uso kwa uso na basi la abiria la kampuni ya Ngasere. Mkuu wa wilaya ya Rombo Raymond Mwangwala amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kusema miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya Karume wilayani humo. Kwa mujibu wa Mwangwala, majeruhi mmoja wa ajali hiyo amepelekwa hospitali ya Huruma kwa matibabu zaidi.
Ndiyo, ni kweli tumepata taarifa ya ajali na tuko site, na baada ya kuja site kimsingi tumetoa maiti 9 ambazo tumeshazipeleka hospitali ya Karume na zote tumezihifadhi, lakini tumekutana na majeruhi mmoja ambaye tumempeleka hospitali ya Huruma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kimsingi ajali ilikuwa sio nzuri sana, kwa sababu huyu wa Haiti alikuwa na overtake na akakutana na basi ambayo na yenyewe linatoka Moshi kuja huku, yani hii Ngasere inayotokea Dodoma. Kwa hiyo zimegongana uso kwa uso kiasi kwamba imepelekea sasa huu nani hali yake isiwe nzuri, yani hali ya haisi sio nzuri kabisa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo walio kwenye haisi karibia wote wametutoka.
Ah.
Tumehifadhi hospitali ya Karume kwa sasa, tumehifadhi hospitali ya Karume, ila majeruhi huyo mmoja ambaye naye amezidiwa kidogo tumemtransfer aende hospitali ya Huruma.
Ndio.
Mpaka sasa tunaendelea kuwatafuta, dereva wa basi amekimbia, tunaendelea kuwasaka na kuangalia wamiliki wa magari ili waendelee na mahojiano.
Ndio.
Kwa hiyo askari na watu wetu wako field saizi wanaweza kuangalia nani nani na nani yuko wapi, lakini dereva wa Noah amefariki.